Na mwisho kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Tundu LISSU na Heche kwa kushinda uchaguzi wao. Wamejitahidi, lakini wamekuja kipindi kibaya, kwa sababu kipindi ambacho mgombea urais ni Dr. Samia ambaye wenyewe wanajua uwezo wake na wanajua sifa yake na wanajua Dr. Samia amezaliwa ndani ya chama, anajua fiksi zote, anajua uwezo wote, anaitambua siasa na ni mbobezi wa siasa. Kwa hiyo wasizanie uchaguzi utakuwa kidogo ule ambao wenyewe wanaufikiria wa kutukana tu kwenye masteji wa nini. Waje na sera kwa maslahi ya Watanzania. Sera sio tena wakarudi na ile sera yao ile ile Abduli Abduli, waje na sera ambayo itakuwa maslahi ya wananchi. Na bahati nzuri hapa pembeni mgombea mwenza mbobezi wa siasa. Sasa wameingia kipindi kibaya sana. Wameingia kipindi ambacho wagombea wenzao ni wagombea ambao wana uwezo mkubwa. Yaani kama timu Real Madrid imechanganyikana na Barcelona. Madrid huku Samia, Barcelona NCHIMBI. Shughuli ipo. Kwa hiyo wameungana kwa kitu hiki. Sabu mbaya. Umeshanielewa? Aliyeingia sabu naye mbaya, aliyetoka balaa. Umeshanielewa? Kwa hiyo wana kazi kubwa sana. Lakini otherwise tuwapongeze kwa sababu siasa ni kupongezana, sio ugomvi, sio kutukanana. Siasa ni kuheshimiana na sisi kama vijana, naongelea mimi, nawapongeza kwa uchaguzi wao, maisha salama, hakuna ugomvi, hakuna nini. Na tumeona mpaka kuna wenzetu kunapo wamewapongeza. Jambo la kupongeza ni jambo jema. Na lakini tu cha kujipanga kwamba wajipange. Nadhani watapata viti kama tukiamua kuwaachia sana ni udiwani. Tukiwapata viti 12 hivi udiwani sawa, huko huko huko. Na hatuwezi hivyo navyo tukalegeza hivyo. Lakini huko kwingine wasiote hizo ndoto za Linacha, ila tunawakaribisha. Maana sifa ya kuwa mkimbiaji lazima uangalie na anaye kukimbiza. Kwa hiyo tunawakaribisha na nawapa hongera. Mimi nimefurahi sana.
Kwa muda wa uchaguzi pengine ni ishara kwamba demokrasia Tanzania imekomaa vilivyo, umesikia imefanyika.
Ya demokrasia Tanzania imekomaa, lakini kama na wewe mgombea utakomaa kama alivyokomaa LISSU kwamba lazima hapa tubadili na nini, imekomaa. Na kukomaa kwake kwenyewe watu wanaangalia matumbo zaidi, hawaangalii vision ya wanachama wao. Sasa ni changamoto, lakini kikubwa zaidi tunasema kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, hususan vijana. Na wasihi sana vijana, na wasihi sana ndugu zangu. Watu wengi wanaamini na tunaamini kwamba siasa ni mchezo mchafu, lakini kwa Afrika na Tanzania yetu siasa ni mchezo safi kabisa. Kwa Tanzania siasa ni mchezo safi kabisa, kwamba tunatambua, tunajua uwezo wa kila mgombea, tunatambua, tunajua uwezo wa kila chama. Umeshanielewa? Na ili ujue chama hiki kiko strong ni siku wanayoamua kuchagua mwenyekiti wao na mgombea mwenza wao, ndio utajua hiki chama hiki ni strong. Wewe umekiona chama kilichoshinda uchaguzi wa leo, umekiona kwenye pilika pilika zao, ndio utajua hiki kiko strong au hakiko strong. Na umekiona Chama cha Mapinduzi juzi kilivyochagua kiongozi wao, mgombea wao na mgombea mwenza. Umesikia makelele? Hamna. Umesikia tu kumekucha, kula za ndio apewe tena. Shughuli imefanyaje? Lakini huku tumesikia mambo mengi, bilioni 4, milioni 500, milioni sasa. Hiyo ni vitu ambavyo, kwa hiyo tutakiane heri tu. Taifa ni letu, cha msingi kulijenga taifa lenye amani na utulivu.